Ni wapi hapo? Qur'ani imetuambia katika Qur'an sura ya 4 aya 158, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua Yesu akamuondolea udhia huo wa Wayahudi kutaka kumuua. Je, Biblia itatoa ushahidi? Naam. Turudi tuangalie katika kitabu cha Marko. Marko ngapi? Marko 16 kwa wale wanafuatilia. Marko 16 mstari wake wa 19. 16:19 kitabu cha Marko. Confirmation, ushahidi wa Biblia kuwa Qur'ani haijakosea. Biblia inasema mstari wa 9 wa 19. 16:19 kitabu cha Marko kwa wale wanaandika. Andiko linasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hivyo Yohana alikuwa sawa kabisa katika mstari wake wa 33 katika mlango wa 7 anasema, Yesu anasema mahali naenda na mahali nitakapokuwa nimefika, nimetulia, hakuna yeyote atakayenifikia mimi. Maneno ya Yesu haya. Kwa hivyo hapa confirmation inakuja kutoka kwa Marko 16:19, alimnyanyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaketi mkono wake wa kuume. Swali, nani huyo anaweza kufika kwa Mwenyezi Mungu? Jawabu nalo mada inaendelea, maana hapa tumefika sasa, natakiwa tuendeshe paka kieleweke. Tangazo la registration yetu ya Rivertees inaendelea. Rivertees ni wale waliosilimu. Kibera hatujapata mtu, Kawangware, Twaiba na Muslim hatujapata, lakini upande wa Westland, Kangemi, Uthiru tumepata. Alhamdulillah, hesabu inaendelea vizuri. Sehemu ya Majengo kwenda paka Dandora, Huruma kule naendelea vizuri. Kakamega mpaka Busia, Kisumu yote Nakuru naendelea vizuri. Kuja upande wa Kitui, Machakos naendelea vizuri. Hata Mombasa na Taita vile vile tunaendelea vizuri. Watu wa Kibera mchangamke, mama yetu pale Rehema Salim pale kotini ndiye anashughulika kuchukua majina ya wale wanajiandikisha. Upande wa Kangemi, Uthiru, Westland tuko naye Ali Wechule ambaye ndiye anafanya kazi hiyo. Ali anaendelea na kazi yake vizuri kabisa, na sehemu ya kwanza imeshafungwa, tuko kwa sehemu ya pili. Kwa hiyo atakayechelewa asije akalaumu mtu yeyote, maana watu wa kusilimu wamekuwa na matatizo mengi. Oh, nimefungiwa nyumba, nilikuwa nasoma college nikaacha kwa sababu sijalipiwa, nimesilimu. Oh, tumekosa hata futari hatukupata. Matatizo yanakuwa mengi mpaka wengine wanachanganyikiwa. Hivi sasa tunachukua data yao ili ionekane namna watapata msaada katika shughuli zao za kila siku maishani mwao, na kujaribu kuondoa ile habari ya kusema hand to mouth. Tajaribu kuondoa ile kitu wanaita hand to mouth problem, ikiwa hesabu ile itapatikana namna inahitajika. Kumbuka Nazungumza nikiwa balozi wa watu waliosilimu, ambassador wa Rivertees countrywide. Hilo jukumu nimepewa alhamdulillah, na tunaendesha vizuri kabisa, na tutakuwa na faida nyingi mwaka ujao baada ya collection of the whole data in the whole country. Kama hujajiandikisha, hala hala hivi sasa, kama sio jana ni sasa hivi. Watafute wanaohusika ili wakuandike. Kama huna namba yangu, angalia hapo, niko TikTok live na namba yangu ndio ile naiona iko pale. Chukua namba yangu, piga simu, nitakuelekeza kwa yule anaye register. Si mimi, mimi nasimamia wanaoandikisha. Kwa hivyo inshallah, kama wewe si wa kusilimu na umepata hilo tangazo, fikisha kwa yule aliyesilimu. Na tukuwaacha wajane na yatima wako pamoja. Na kuna wale wanaitwa masakin walifukara wote. Kama unahitaji kupata faida pamoja na wakusilimu, basi tafuta wale wanaandikisha. Inshallah Kibera tuko na vijana pale, nimewatuma kuanzia jana waanze kutembea wakiangalia ni nani anafaa kuingia katika orodha. Naam, katika kupongeza kipindi hapa tunaye rais wa mashabiki Abu Muhammad, naye ndiye ataongoza hiyo shughuli nzima mwaka ujao. Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya katika faida ya kwanza next year. Rais Abu Muhammad ndiye chairman wa hiyo kazi ambayo itakuwa inaendeshwa. Wa pili hapa ni Islam Yusuf Islam. Yusuf Islam Kiduku Ngwambu, jina la nyumbani kule, akiwa sehemu ya Athi River, anapongeza kipindi. Mama yetu Rehema Salim akiwa pale Kibera, vile vile yuko kando ya redio anapongeza kipindi, na yeye ndiye anahusika vile vile katika kuandikisha waliosilimu, wajane na yatima. Anaitwa Rehema Salim, yuko pale opposite court, Law Court Kibera. Tunaye hapa Amina Bakari kutoka Utawala, Mariam Muhammad hajasema ni wapi, Noria Lezare kutoka South C, Noria Lezare kutoka South C, Abubakar Isa Syokimau, Mama Khadija Muhammad Mala, Mungu ampe shifa apone haraka. Isa Suleiman Ndungo, Murang'a County. Isa Suleiman Ndungo kutoka Murang'a County, na bila kusahau mke wake Ustadha Aisha Wangare, wote wako kando ya redio. Naomba Isa Suleiman Ndungo, chukua nafasi hiyo kurejesta wale waliosilimu hiyo sehemu ya kwako wote, inshallah tunawahitaji, manake tunataka tupate data Kenya mzima, tuone namna wataanza kusoma waifahamu Qur'an na kuangalia mambo mengine ambayo yanafaa kuangaliwa kwa mujibu wa Qur'ani 9:60 namna inavyosema. Isa Suleiman Ndongo, Murang'a, na mke wako Ustadha Aisha Wangare, wote wale ambao wako hiyo sehemu waweze kuandikwa. Hapa kunaye Ustadha Aisha akiwa sehemu ya Ruai pale na Amiri Abdallah, wote wanapongeza kipindi. Mama Zena na Mama Deno wakiwa pale Kibra, Istabwa Daud na Mariam Imbuka, wote wanapongeza kipindi.
Mzee Abdi Limuru, Sauda Ruai, namba yake inaisha na 87, na kaka yetu Shevo akiwa sehemu ya Kibra, namba yake inaisha na 76. Wote wanapongeza kipindi. Mada inaendelea baada ya muhtasari wa habari. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tutakuwa tunapokea muktasari wa habari, kisha kama ulivyosikia mada itakuwa ni yenye kuendelea.